Na watu mnapenda ngono kuliko maisha yenu, yaani bora usile. Hamjali kuhusu afya zenu, hamjui mara mwisho mmepima lini, hamjui watu ambao mnadili nao, mnarukaruka tu kama mna akili nzuri. Afya ndio kitu cha msingi kuliko kitu chochote duniani. Ukiwa na afya utakuwa na nguvu ya kufanya kazi, lakini ukiwa hauna afya nzuri, you're dead, you're gone. Kwa hiyo kama mnaendekeza ngono na mnakuwa na multiple partners, mnahangaika huku na kule, kushoto na kulia, magharibi, you don't care. Na hii iende wanaume ambao mna familia nyumbani kwenu, mna wanawake nyumbani, mnahangaika na wanawake tofauti tofauti. Mtu akutana na club, mjui mwanamke, umjui, hujawahi kumuona, huyo umeruka naye wiki nzima, kila siku kuna mwanamke tofauti tofauti, au kwa siku tembea na wanawake 7, 4, 5, 10. Jamani, jalini afya zenu. Hata kama hamwapendi wake zenu, sawa, haina shida. Jijali kuhusu wewe mwenyewe. Umemwoa mwanamke wa watu maskini, yuko ndani, anakuheshimu, anakupikia, anakufulia, anafanya kila kitu, you know? Wewe unachojua ni kumletea zinaa, kumletea kaswende, kisonono, kumletea maukimwi, magonjwa ya zinaa. Kila siku unamletea mama wa watu nyumbani. Kila siku. Ni anajitibu. Kila siku. Punguzeni zinaa. Punguzeni ngono. Jilindeni. Kuna watu huko nje ni wagonjwa jamani. Ukiwaona hivi huwezi kujua kama ni wagonjwa. Acheni kupima watu kwa macho. Watu ni wagonjwa. Tofauti. Mate tu unapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo be careful out there. Just make sure you have one partner. Kama unapenda ngono basi penda ngono na mwanamke wako nyumbani, uko na mkeo au girlfriend wako na mtu mmoja. Mnahangaika na watu mbali mbali mpaka hamjui magonjwa mnatoa kwa nani. Wiki nzima umetembea na wanawake 7 au wanawake 14. Hivyo unajua ukipata ugonjwa, magonjwa ya zinaa utajua umetoa kwa nani? Na hamjikingi, hamtumii kinga, yani oh my God, I'm so pissed. Wanawake ambao mmewaoa ndani wanalalamika, wanaletewa magonjwa kila siku, wanajitibu ma UTI kila siku, magonjwa ya kaswende, kisonono, kinini kila siku. Bye for now.